بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قوله: فعبدوا مع الله غيره وأشركوا معه سواه واتخذوا له أندادا، wakaabudu pamoja na Allah vitu vingine, wakamshirikisha pamoja na Allah asiyekuwa yeye. Wattakhadhu lahu andada, wakamfanyia washirika. Qala Sheikh Al-Fawzan: hadha huwa alladhi nahat anhu ar-rusulu wa ankaratuhu, hili ndilo walilolikataza mitume, al-ishraku ma'a Allahi fil ibada wa da'watu ghairihi ma'ahu, kufanya ushirikina pamoja na Allah katika ibada na kumuomba asiyekuwa Allah pamoja naye. Hili ndilo ambalo walilikataza mitume na washirikina wakakataa wakalifanya. Kama qala ta'ala: fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, msimfanyie Allah washirika na hali nyinyi mnajua. Ay wa antum ta'lamuna annahu la nidda lahu, na hali nyinyi mnajua kwamba Allah hana mshiriki. Wakanu yaquluna fi talbiyatihim lilhajji labbaika la sharika lak illa sharikan huwa laka tamlikuhu wa ma malak. Walikuwa wakisema washirikina katika talbia zao za haji wakisema labbaika la sharika laka illa sharikan huwa laka, tutakuitikia wewe huna mshirika isipokuwa mshirika ambaye ni wako, tamlikuhu wa ma malak, unammiliki na alivyomiliki. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan حفظه الله: wa qawluhu ta'ala fala taj'alu lillahi andadan ay shurakaa, msimfanyie Allah washirika, wa antum ta'lamun, na wakati nyinyi mnajua kwamba Allah hana mshirika yoyote. Hadha khitamu al-aya wa tamamuha ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun alladhi ja'ala lakumul arda firashan was samaa binaa wa anzala minas samai maa فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون، أي وأنتم تعلمون أنه لا شريك له في هذه الأمور. Enyi watu, mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi, pia amewaumba waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa ni wenye kumcha Allah. Allah aliyejalia kwenu ardhi kuwa ni tandiko, wasamaa binaa, na mbingu kuwa ni jengo, wa anzala minas samai maa, akateremsha kutoka mawinguni mvua, fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum, akatoa kwa mvua hiyo katika matunda kuwa ni riziki kwenu. Fala taj'alu lillahi andada, msimfanyie Allah washirika, wa antum ta'lamun, na hali nyinyi mnajua. Ay wa antum ta'lamuna annahu la sharika lahu fi hadhihi al-umur, na hali nyinyi mnajua kwamba Allah hana mshirika katika mambo haya aliyoyafanya ya kuumba mbingu, ya kuumba ardhi, ya kuumba kila kitu, hana mshirika. Fahuwa almunfaridu biha subhanahu wa ta'ala, yeye ni mwenye kupekeka kwa hayo subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu ay wa antum ta'lamuna annahu la nidda lahu, ay antum ta'lamun annahu la nidda lahu wala sharika lahu fi hadhihi al-umur, la ma'budatikum khalaqat as-samawat wala khalaqat al-ardha wala khalaqat shay'an minhuma wala anzalat al-matar ila akhirih. Nyinyi mnajua kwamba Allah hana mshirika katika mambo haya, si hivyo mnavyoviabudu vilivyoumba mbingu Wala vilivyoumba ardhi havikuumba ardhi, wala havikuumba chochote katika hivyo, wala havijateremsha mvua, ila akhirihi, mpaka mwisho wake. Fahum ya'lamuna hadha, wao wanalijua hili, wa anna hadha la yaqdiru alayhi illa Allah subhanahu wa ta'ala. Pia wanajua kwamba hili hakuna anayeliweza isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qawluhu wa kanu yaquluna fi talbiyatihim lilhajj, kana almushrikun alladhina bu'itha ilayhim rasulullah sallallahu alaihi wasallam yahujjun, walikuwa washirikina hawa ambao walipelekewa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakifanya haji. Wa hadha min baqaya dini Ibrahim, hii ni katika mabaki ya dini ya Ibrahim. Kanu yahujjun wa ya'tamirun wa yalubuna aidan, walikuwa wakifanya haji, wakifanya umra, wakiitikia labbaika pia. Fayaquluna labbaika la sharika lak illa sharikan huwa laka tamlikuhu wa ma malak. Law waqafu ala qawlihim la sharika laka la sadaqu, law wangesimama kwa kauli yao la sharika lak wangekuwa wa kweli. Labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika lak. Hapa ndio mwisho, wasingeongezea hiyo illa sharikan huwa laka, wangeishia hapa la sharika lak la sadaqu, walakinnahum yaqulun illa sharikan huwa laka tamlikuhu wa ma malak, wanaongezea hivyo. Wa hadha alladhi abtala talbiya, hii ndio iliyobatilisha hiyo talbia yao walioianza labbaika la sharika lak, imebatilika kwa hili illa sharikan huwa laka tamlikuhu wa ma malak. Walihadha kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul labbaika la sharika lak mutlaqan, hakuna illa sharikan huwa laka. Labbaika la sharika laka, huna mshirika mutlaqan, kwa hali zote, hakuna kwamba illa sharikan huwa laka tamlikuhu wa ma malak, hii hakuna, wameiongezea hao washirikina. Nasema walam yaqul illa sharikan huwa laka, Mtume hajasema hivyo. Wa qawluhum illa sharikan huwa laka ay ma'budatihim, wanakusudia hivyo wanavyoviabudu. Yaqulun hiya min ibadik wa nahnu na'buduha lituqarribuna ilayka zulfa, wanadai hivyo hivyo ulivyoviumba, hivyo wanavyoviabudu ni katika waja wako. Wa nahnu na'buduha, si tunaviabudu hivyo, lituqarribuna ilayka zulfa, ili zituweke karibu kwako, zulfa kutuweka karibu, walitashfa lana indaka, na ili vituombee shafaa kwako. Hadhihi hujjatuhum, hii ndiyo hoja yao, hii ndiyo hoja yao ya kuongezea hiyo illa sharikan huwa laka, yani hivyo tunavyoviabudu vinatuombea shafaa, vinatuweka karibu kwako, ndiyo hoja ya washirikina hao. Qala Sheikh rahimahullah, wa kana yasma'uhum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam inda qawlihim la sharika lak, ilikuwa mtume akiwasikia wanaposema la sharika lak, fayaqulu qadin qadin, ay afriduhu jalla jalaluhu, mpwekesheni Allah jalla jalaluhu. Law taraku qawlahum illa sharikan huwa laka fanafsu shirkihim billahi ta'ala iqrarun bihi, lau wangewacha kusema kwao illa sharikan huwa laka, wangewacha hiyo wangekuwa wa kweli. Fanafsu shirkihim billahi ta'ala iqrarun bihi, nafsi ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ni kukiri ushirikina hiyo. Fanafsu shirkihim billahi ta'ala iqrarun bihi. Qala qawluhu wa kana yasma'uhum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam inda qawlihim la sharika lah fayaqulu qadin qadin, yani yakfi la tazidu ala hadha. Alikuwa mtume akiwasikia wanaposema la sharika lak, labbaika la sharika lak, mtume anasema qadin qadin, inatosha hapo, msizidishe juu ya hapo.
Lakini wao wakaongezea illa sharikan huwa laka tamlikuhu wa ma malak. Qawluhu fa nafsu shirkihim billahi ta'ala iqrarun bihi ta'ala li'annahum ya'taqiduna anna Allaha yu'badu walakin la yuqtasaru ala ibadatihi bal yu'badu ma'ahu ghayruhu. Nafsi ya ushirikina wao kumfanyia Allah ushirikina ndiyo kumkiri Allah mtukufu, sababu wanaitakidi kwamba Allah anaabudiwa. Liannahum ya'taqiduna anna Allah yu'badu, wao wanaitakidi kwamba Allah anaabudiwa. Walakin la yuqtasaru ala ibadatihi, lakini hapafupishi kumwabudu Allah peke yake, bali yu'badu ma'ahu ghayruhu, bali anaabudiwa pamoja naye mwingine. Hawapingi kwamba Allah anaabudiwa, hawapingi, lakini waabudiwe Allah na vitu vingine hivyo pia viabudiwe wanavyodai wao. Liannahum qalu la sharika laka illa sharikan huwa laka tamlikuhu wa ma malak, sababu wao wanasema la sharika lak illa sharikan huwa lak, isipokuwa mshiriki wako. Watanaqadhu, wakapingana. Faqalu fil awwal la sharika lak thumma qalu illa sharikan huwa laka, wa hadha tanaqudun bayyinun. Hii ni kupingana wazi. Kwanza wanakiri la sharika lak, labbaika la sharika lak, halafu wanasema illa sharikan huwa laka, wanajigonga gonga wenyewe. Kwa hii ndio tanaqud, ndio kupingana. Faqalu fil awwal la sharika laka thumma qalu illa sharikan huwa laka, wa hadha tanaqudun bayyinun. Hii ni kupingana kuliko wazi kwa maneno yao hayo. Qala ta'ala aina shurakaukum alladhina kuntum taz'umun qul ud'u shurakaakum thumma kiduni fala tunzirun. Allah anasema wako wapi washirika wenu ambao mlikuwa mkiwadai? Siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atawauliza hao washirikina, aina shurakaukum alladhina kuntum taz'umun, wako wapi wale washirikina wenu ambao mlikuwa mkiwadai kwamba na wao waabudiwe? Qala yani yawma alqiyama yaqulu Allahu lahum aina shurakaukum alladhina kuntum taz'umuna fi dunya. Siku ya Kiyama Allah atawaambia wako wapi wale washiriki wenu ambao mlikuwa mkiwadai duniani kwamba pia waabudiwe? Aina dhahabu, wamekwenda wapi? Hal yukhlisunakum al'an, ay la yukhlisunakum al'ana min al'adhab, hawatakuokoeni sasa hivi na adhabu. Fallahu azza wa jalla yaqulu lahum aina shurakai alladhina kuntum tazumun, wako wapi wale washirika wangu ambao mlikuwa mkiwadai kwamba washirikiane na mimi katika kuabudiwa. Wazamu huwa alkadhib, na zam ni urongo. Ay kadhabtum biittikhadhihim, nyinyi mmefanya urongo, mmesema urongo kwa kuwafanya wao kwamba pia waabudiwe. Kadhabtum biittikhadhihim. Wa qawluhu ta'ala qul ud'u shurakaakum thumma kiduni fala tunzirun, waambie waiteni hao washirika wenu kisha mnifanyie mimi vitimbi. Fala tunzirun, msinipe muda wowote. Hadha yaumul qiyama wa huwa min babi tahaddi lahum, ni katika upande wa tahaddi lahum. Qala ta'ala waqila ud'u shurakaakum fada'awhum, wataambiwa waiteni wale washirika wenu, fada'awhum liyunjiduhum wa yughithuhum, ili wawaokoe na adhabu. Falam yastajibu lahum, wala hawatawakubalia. Waraau aladhaba, na wataona adhabu. Lau annahum kanu yahtadun, lau kwamba wao wangekuwa ni wenye kuongoka wasingesema hivyo, wasingedai madai hayo. Walakin fata waqtu alhidaya, lakini umeshafutu wakati wa kuongoka. Qala Hudun alayhi salam lamma haddaduhu bialihatihim, walipomtisha kwa waungu wao kwamba watamdhuru.
Wakasema inna qulu illa ataraka ba'dhu alihatina bisu, inna qulu illa ataraka ba'dhu alihatina bisu, si hatusemi isipokuwa wewe wameshakupata baadhi ya waungu wetu kwa uovu, wamekupatia uovu. Qala inni ushidu Allah washhadu anni bari'un mimma tushrikuna min duni fakiduni jami'an thumma la tunzirun. Kaambia mimi namshuhudiza Allah na nyinyi shuhudieni kwamba ni mimi niko mbali na hivyo mnavyomfanyia Allah ushirikina badala yake Allah. Fakiduni jami'an, nifanyieni vitimbi nyote, thumma la tundhirun. Qala undhur shakhsun wahidun yatahadda ummatan atiya, mtu mmoja anawafanyia tahaddi umma uliodhulumu, kibaru alajsam, walio wakubwa wa miili. Fa akbaru alkhalqi ajsam qaumu adin, watu waliokuwa wakubwa kwa miili ni hawa qaumu Ad. Qala ta'ala anhum wazadakum fil khalqi basta, akawazidishieni katika kuumba basta, yani upana na ukubwa. Yatahaddahum shakhsun wahid, anawafanyia tahaddi mtu mmoja tu, Nabii Hud. Famadha kanat an-natija, natija ilikuwa nini? Ahlakahumullahu jami'an wanajja Hudan wa man ma'ahu, Allah akawaangamiza wote na akamuokoa Nabii Hud na walio pamoja naye katika waliomwamini. Qala Sheikh rahimahullah, fanafsu ittikhadhi shurakai iqrarun billahi ta'ala, nafsi ya kuwafanya washirika ni kumkiri Allah mtukufu. ولم يعبدوا الأنداد بالخضوع لهم والتقرب بالنذور والنحر لهم إلا لاعتقادهم أنها تقربهم إلى الله زلفى وتشفع لهم لديه. Asema hawajaabudu hao washirika wanaowadai kwa kuwanyenyekea na kujiweka karibu kwa nadhiri na kuchukua chinjia wanyama, isipokuwa kwa kuwaitakidi wao kwamba wanawaweka karibu kwa Allah zulfa, kuwaweka karibu, watashfa'u lahum ladaihi, na wanawaombea shafaa kwa Allah. Hii ni kukiri kwao kwamba Allah yupo na anaabudiwa. Qala Sheikh Al-Fawzan, hadha maqsaduhum, haya ndio makusudio yao. Falam ya'buduhum, hawajawaabudu hao masanamu wanaoabudu, liannahum yakhluqun wayarzuqun, kwamba wao wanaumba na wanatoa riziki, wayudabbiruna malakuta samawati wal ard, na wanafanya ufalme wa mbingu na ardhi wanasimamia wao. Fahum yuqirruna anna hadha lillahi wahdahu, wao wanakubali na kukiri kwamba haya ni ya Allah peke yake. Walakin abaduhum min ajli an yashfa'u lahum inda Allah, lakini walioabudu hao viumbe wenzao kwa ajili ya kwamba watawaombea shafaa kwa Allah, ndio lengo lao na makusudio yao. Wayabuduna min duni llahi ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum, Allah anasema wanaabudu badali ya Allah vitu ambavyo haviwadhuru wala haviwaletei manufaa. Wayaquluna haulai shufa'auna inda Allah, na wanasema hawa ni waombezi shafaa wetu kwa Allah. Fa arsala Allahu rusula ta'muruhum bitarki ibadati kulli ma siwa, Allah akawapelekea mitume kuwaamrisha wawache kuabudu kila kisichokuwa Allah. Watubayinu anna hadha li'tiqada, mitume hawa wabainishie kwamba itikadi hii alladhi ya'taqidunahu al-andada batil. Mitume hawa waamrishe kuacha kuabudu kila kisichokuwa Allah, na wabainishie kwamba hii itikadi walionayo ya kuitakidi andad wa shirika ni itikadi batil, wa anna at-taqarruba ilayhim batil, na kwamba kujiweka karibu kwao pia ni batili.
Wa anna dhalika la yakunu illa lillahi wahdah, na kwamba hayo hayawi isipokuwa kwa Allah peke yake. Wa hadha huwa tauhidul ibada, hii ndiyo tauhidul ibada. Qala Sheikh Al-Fawzan, hadhihi hujjatuhum, hii ndiyo hoja yao ya kwamba wa hao wanaoabudu watawaweka karibu kwa Allah. Hadhihi hujjatuhum. Fahal Allah subhanahu wa ta'ala bakhilun la budda lahu min ahadin yu'athiru alayhi hatta yu'ti? Je, Allah ni bakhili kiasi hicho kwamba lazima papatikane yoyote yuathiru alayhi hatta yu'ti, atakayemtanguliza ili atoe Allah, awekwe mtu fulani afike kwa Allah, huyu ndiye amuombe Allah afanye jambo lililoombwa na fulani. Halillahu jalla wa ala la ya'lamu hatta yahtaja ila ahadin yuballighuhu an hawaiji nnas? Hivi Allah hajui mpaka ahitajie yoyote amfikishie mahitaji ya watu? Halillahu jalla wa ala la yujibu duaa illa biwasitatin tatawassatu indahu? Hivi Allah hajibu dua isipokuwa kwa wasita ambao utakaa kati kwake? Wa huwa alladhi yaqulu wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ye Allah ndiye anayesema, Mola wenu anasema niombeni nitakubalieni dua zenu. Mbona hakuweka wasita katika aya yoyote wala hadithi yoyote kwamba mfuateni fulani huyu awe ni wasita baina yenu na baina yangu? Hakuna hivyo. Qauluhu watubayinu anna hadha al-i'tiqad alladhi ya'taqidunahu fil andadi batilun. Kuna haya ziada hapa, ya'taqidunahu, unaona hapo mitume hao wabainishie kwamba itikadi hii wanaoitakidi kwa washirika ni itikadi batili, ay itiqadahum annahum shufa'au wa annahum wusata'u wa annahum wasailu ila Allah. Tubayinu lahum anna hadha batilun wa annahu la yanfa'uhum shay'an 'inda Allahi azza wa jalla. Itikadi yao kwamba hao wanaoabudu ni shufaa, wataomba shafaa, na kwamba wao ni usata, wasita baina yao na baina ya Allah, na kwamba wao ni njia ya kufika kwa Allah. Mitume hao wawabainishie anna hadha batil, kwamba hili ni batil, wa annahu la yanfa'uhum shay'an 'inda Allahi azza wa jalla. Wabainishie kwamba hakuna atakayewanufaisha lolote kwa Allah azza wa jalla. Qawluhu wa anna at-taqarruba ilayhim batil, na kwamba kujiweka karibu kwao pia ni batil. Wa anna dhalika la yakunu illa lillahi wahdahu, hilo la taqarrub hali isipokuwa Allah peke yake. Watu wajiweke karibu na yeye moja kwa moja kwa kumtii na kumfanya ibada zake. Fahadha haqqun lillahi wahdahu la yushraku ma'ahu ghayruhu fihi, hii ni haki ya Allah pekee, hashirikishi pamoja naye mwingine katika jambo hilo la taqarrub. Qawluhu wa hadha huwa tauhidul ibada, hii ndiyo tauhidul ibada. Hadha maana tauhidil uluhiyya, hii ndiyo maana tauhidil uluhiyya. Fama'nahu, maana yake anna al-ibadata lillahi wahdahu, ni kwamba ibada inastahiki kwa Allah pekee, aabudiwe yeye peke yake. Wa annahu la yushraku ma'ahu fiha ghayruhu subhanahu wa ta'ala, na kuwa hashirikishi pamoja na yeye katika ibada asiyekuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Sheikh rahimahullah, waqad kanu muqirrin kama arafta fil asli ar-rabi' bitawhid ar-rububiyyah. Washirikina walikuwa wanakubali, wanakiri kama ulivyojua katika asli rabi, msingi wa nne, wanakiri tauhidi rububiyya, wa huwa anna Allah huwa al-khaliq wahdahu warraziq wahdahu. Wanakiri tauhidi rububiyya kuwa Allah ndiye mwenye kuumba peke yake, ndiye mwenye kutoa riziki peke yake. Wa min hadha ta'rifu anna at-tauhid alladhi da'atuhum ilayhi ar-rusul min awwalihim Wa huwa Nuh alayhi salam ila akhirihim wa huwa Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam, huwa tauhidul ibada. Na kwa hili utajua kwamba tauhidi ambayo mitume waliilingania, mitume kuanzia mtume wao wa mwanzo na ni Nuh alayhi salam mpaka wa mwisho Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walioilingania ni tauhidul ibada, tauhidul uluhiyya, ndio walioilingania mitume wote, sio tauhidi rububiyya. Yakulu Sheikh Al-Fawzan qawluhu waqad kanu muqirrina kama arafta fi al-asl ar-rabi' bitawhid ar-rububiyya, ay al-mushrikun, washirikina walikuwa wakikubali tauhidi ar-rububiyya. والأصل الرابع هو من الأصول التي ذكرها المؤلف رحمه الله في أول الرسالة. Msingi wa nne ni katika misingi aliyoitaja muallif rahimahullah mwanzo wa risala hii. Fahum muqirruna bitawhidi rububiyya, washirikina wanakiri tauhid rububiyya, walakinnahum yushrikuna fi tauhidi uluhiyya, lakini wanafanya ushirikina katika tauhidi uluhiyya. Walidhalika sammahumullahu mushrikin, ndio maana Allah amewaita washirikina. Maa annahum muqirruna bitauhidi rububiyya, pamoja na kwamba wanakubali wao wameikubali tauhidi rububiyya, lakinahu la yakfi, lakini hiyo haitoshi. Wala yudkhilu fil islam, wala tauhidi rububiyya haingizi katika Uislamu. Wala yunqidhu minan nar, wala tauhidi rububiyya haiokoi na moto, haiokoi moto. Hatta yudhifu ilayhi tauhid al-uluhiyya, mpaka waongezee, waiongezee hiyo, waiongezee tauhid al-uluhiyya bi an ya'budu Allah wahdahu la sharika lah bijamii anwa'i al-ibada, kwa kumpwekesha Allah peke yake kwa kumwabudu, hana mshirika, kumwabudu kwa sampuli zote za ibada. Fahadha maana la ilaha illa Allah, hii ndiyo maana ya la ilaha illa Allah. Walaysa maanaha ithbata tauhidi rububiyya, si maana la ilaha illa Allah kuthibitisha tauhidi rububiyya, wa innama maanaha ithbatu tauhidi al-uluhiyya wal ibada, isipokuwa maana yake ni kuthibitisha tauhidul uluhiyya na tauhidul ibada. La ilaha illa Allah ay la ma'buda bihaqqin illa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha aslun yajibu ma'rifatuhu, huu ni msingi ambao ni lazima kujua. Lialla yaltabisa al-amru, mambo yasije yakatatiza, hususan fi hadha zaman, hasa hasa katika zama hizi, fi amri tauhid, katika jambo la tauhid likatatiza. Wayahsulu alghalatu fil aqida, ikapatikana makosa katika itikadi. Liannahu idha hasala alghalatu fil aqida lan yasiha ba'daha dinun wala ibada, kwa sababu inapopatikana makosa katika itikadi haitasihi baada yake dini wala ibada. Wa hadha khatarun adhim, hii ni hatari kubwa. Kama mtu hajui maana la ilaha illa Allah inamtatiza, itakuwa anakosa katika aqida huyo. Na aqida ndiyo msingi, aqida ndiyo msingi wa Uislamu. Kwa hiyo ibada hazitasihi mpaka aqida iwe sahiha. Walihadha ihtammat ar-rusulu min awwalihim ila akhirihim bid'awati ila tauhid al-uluhiyya alladhi huwa tauhid al-ibada. Na kwa hiyo ndio mitume wametilia umuhimu kuanzia wa mwanzo wao Nuhu alayhi salam mpaka wa mwisho wao Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, wametilia umuhimu da'wa ya tauhid al-uluhiyya ambayo ndiyo tauhid al-ibada. Wametilia umuhimu jambo hili. Walam yutalibu umamahum biliqrari bitauhidi rububiyya, hawakuwaomba wala kuwataka umma zao wakubali tauhidi rububiyya, lianna hadha shay'un mawjudun fihim, sababu hili ni jambo lipo kwao, kila mtu anaitakidi na kukiri tauhidu rububiyya.
Wote washirikina, makafiri, wote wanakubali tauhidur rububia. Lakini waliannahu la yakfi fi najati minan nar, lakini hilo halitoshi kuokoka na moto. Wala yahsulu bihi dukhulu fil islam, wala haipatikani kwa kukiri hiyo kuingia katika Uislamu pia haipatikani. Lazima kukiri tauhidul uluhiyya ambayo ndiyo tauhidul ibada. Qawluhu wa min hadha ta'rifu anna at-tauhid alladhi da'atuhum ilayhi ar-rusulu huwa tauhidul ibada bila shak. Na kwa hili utajua kwamba tauhidi iliyolinganiwa na mitume ni tauhidul ibada bila ya shaka yoyote. Fahadha huwa alladhi da'at ar-rusulu ilayhi, hii ndio walioilingania mitume, kama qala jalla wa ala, wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun, hatukupeleka kabla yako mtume yoyote isipokuwa tunampa wahi kwamba hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi, fa'buduni, niabuduni mimi peke yangu. Wa fi qawlihi walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut, tulitumiliza katika kila umma mtume na kuwaambia jamaa zake muabuduni Allah peke yake, jiepusheni na kila kinachoabudiwa min dunillah. Wa qawluhu ta'ala wajtanibu at-taghut, yani shirka, jiepusheni na ushirikina. Faman ubida min duni llahi fahadhihi ibadatu at-taghut ay shaitan, anayeabudiwa badali ya Allah hii ni ibada ya taghut, ni ibada ya shetani. Liannahu huwa alladhi ya'muru bishirki, sababu shetani ndiye anayeamrisha ushirikina. Liannahu huwa alladhi ya'muru bishirki, sababu shetani ndiye anayeamrisha ushirikina. Fa in kana almabudu radiyan bihadha fahuwa taghutun aidha, akiwa anayeabudiwa yuko radhi na hili la kuabudiwa, huyo pia ni taghuti. Yoyote anayeabudiwa akiwa radhi pia yeye ni taghuti. Wa in kana lam yardha bidhalik, ikiwa hajaridhia hilo, wa innama abaduhu ba'da mautihi, isipokuwa walimwabudu baada ya kufa kwake, walam yardha bidhalik, wala hajaridhia hilo, kalmasih Isa ibn Maryam, wanamwabudu baada ya kufa, wanamwabudu baada ya kupandishwa, wanamwabudu yeye, wala hayuko radhi. Wal awliyai as-salihin, na wapenzi wa Allah wema, alladhina matu ala aqidati tauhid, waliokufa juu ya aqida tauhid, hawa wanawaabudu baada ya kuzikwa, wanawaabudu na kuwafanya ushirikina, na wao ni abriya, wamejiepusha nao, kina Abdul Qadir al-Jailani na wengineo. Fa inna at-taghuta huwa ash-shaytan alladhi da'ahum ila ibadati hadha an-nabiy au hadha al-wali. Taghut ni huyo shetani aliyewalingania wamwabudu mtume huyu au wali huyu. Siku ya kiyama watakwenda kuwakana, hatukuambia mtufanyie ushirikina. Kwa hiyo kila kinachoabudiwa kikiwa radhi, kikiwa kiko radhi na kuabudiwa huko, hicho ni taghut. Ani'budu llaha wajtanibu at-taghut, yani fa'budu llaha wajtanibu ibadata at-taghut, muabuduni Allah peke yake, jiepusheni kuabudu taghut. Wa huwa kullu ma ubida min duni llahi azza wa jalla. Taghut ni kila kinachoabudiwa badali ya Allah azza wa jalla, ndiyo taghut. Qawluhu walidha taqulu lahum ar-rusul alla ta'budu illa Allah. Kwa hiyo mitume walikuwa wakiwaambia jamaa zao msimwabudu mwingine isipokuwa Allah. Wa hadha fi ayatin kathira, iko katika aya nyingi. Anna ar-rusula taqulu liumamihim alla ta'budu illa Allah tanhahum an ibadati ghairi Allah. Mitume hao wanawakataza kuabudu wasiyekuwa Allah, Watamuruhum biibadati llahi wahdahu, na mitume wanaoamrisha jamaa zao kumwabudu Allah peke yake. Wa qawluhu ta'ala ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghayruh, enyi jamaa zangu muabuduni Allah, hamna nyinyi mola mwingine isipokuwa yeye. Hadhihi jaat fi da'wati rusul Nuhin wa Hudin wa Salih wa Shuaib wa Ibrahim wa ghairihim min ar-rusul. Dawa hii ilikuwa katika dawa ya mitume Nuh na Hud na Salih na Shuaib na Ibrahim na wengineo katika mitume. Wakanu awwala ma yaquluna liumamihim u'budu llaha ma lakum min ilahin ghayruh, muabuduni Allah, hamna nyinyi mola mwingine isipokuwa yeye. Ay u'budu llaha wala tushriku bihi shay'a, muabuduni Allah msimfanyie ushirikina, msifanye jambo lolote kumshirikisha na Allah. Hii ni dawa ya mitume wote min awwalihim ila akhirihim Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. نكتفي بهذا القدر والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا